Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Kama nilivyokuahidi, bado nipo Tanga na Street Dawa ipo Tanga. Hapa nilipo nipo barabara ya 17. Katika barabara hii kuna sehemu ambapo ndipo kilianzishwa kinywaji ambacho huitwa Al-Kasus, na vijana wengi mjini wamekuwa na tabia ya kukipenda hichi kinywaji wakikinasibisha na hayo ya kwao wanayonasibisha. Na kwa kuwa tuko katika waasisi wa Al-Kasus, na swali letu la leo litaenda kuuliza hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu, hajaacha jambo lolote, ametufundisha. Swali letu linauliza, mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa au anapotaka kufanya jimai husoma dua gani? Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu, na jibu lake unasoma Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Hilo ndo jibu lake. Mimi na wewe tayari tushajua. Twende sasa tukaangalia. Na hili swali hili linataka watu wakubwa wakubwa walioa. Na hapo unapoona naenda huku ndipo kilipoasisiwa kijiwe cha Al-Kasus Mujarrab. Ukija hapa maeneo haya utakutana na kijiwe cha Al-Kasus Mujarrab. Salamu alaikum.
Salama.
Vipi hali?
Salama kwema.
Ngoja mimi nisimame katikati yenu.
Haya.
Mzee, tugeuke huku.
Bismillah.
Huku njoo hapa karibu yangu. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa mzee wangu?
Sawa baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Bwana Hassan. Bwana, swali letu la leo sasa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo.
Naam.
Alitufundisha kila jambo.
Naam.
Swali letu la leo tunauliza, mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe husoma dua gani?
Hapo umenichanganya kidogo maanake si alimu sana.
Kwa hiyo wewe usome.
Nikaenda kama nasoma lakini bado malua mengine huwa
Sasa hilo dua hilo la kusoma wakati ule ndo nalitaka.
ndio sijalijua, ndio maana nikakwambia.
Kwa hiyo unasoma tu bismillah Allahumma amutu, haya twende.
Ndivyo.
Hebu ngoja tusikie huko. Wewe vipi?
Wote ni hayo hayo ndugu yangu, hawezi kukutatiza
Wote ni hayo. Ukipiga
kwa sababu maanake kila tu jinsi zilikishatupita, tumeacha kusoma uzeeni. Sasa hivi tuko uzeeni tena, Qur'ani wajua ukiacha nayo ya kuacha. Sasa ndio maana hata wewe mwenzangu akakueleza maana hayo.
Sasa wazee wangu, mimi nitawapa jibu. Jibu ni dua inasema, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ukishasoma dua hiyo unafanya yale majambo.
Ndivyo, naam.
Sasa tunaona siku hizi ndio maana watu wa mapanya rodi sana wanaacha dua.
Naam. Ni kweli ustadhi.
Za watoto walisikii, kumbe watu wameacha dua.
Tumeacha dua, naam.
Haya bana, sasa asanteni. Lakini mimi nakuuliza, hapa nyuma ndipo ilipoasisiwa Al-Kasus.
Wapi hapo?
Hapo nyuma, sio? Si ndio kijiwe cha Al-Kasus chenyewe?
Ndivyo.
Kwani Al-Kasus kazi yake nini?
Mimi pia sijaipata makusudio kubwa ni nini?
Aje.
Ina sifa tu lakini bado sijaipata.
Umetest ila uone
Sijaionja hata siku moja, ndio maana nilikuwa naulizia ulizia hapa.
hujai kuna Al-Kasus?
Hata siku moja kaka.
Haya bwana, asante sana. Ngoja tuende kwa ndugu yetu hapa. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Awadhi.
Awadhi. Kipindi maswali mtaa, usikimbie shekhe. Mbona mnakimbia mashekhe? Na haya, acha twende kwa wazee wetu huku. Na hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali? Salama. Ngoja tuanze huku kisha tuje huku. Assalamu alaikum. Vipi hali? Alhamdulillah. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mohamed Hemed.
Muhammad Hemedi. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi. Tukikosa tunapeana elimu. Tena bila khiana.
Basi afadhali nipe elimu tu kwa sababu sina taaluma ya kujibu maswali.
Sasa swali hata sijauliza.
Ndiyo, si shekhe wa kujibu maswali, kwa hiyo
Wewe lisikilize kwanza. Swali letu la leo linasema hivi: Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha jambo, sio?
Ndiyo.
Majambo yote akatufundisha.
Ndiyo.
Tunataka dua anayosoma mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa.
Allahumma ja'alnibu shaitana wa jannibu shaitana ma razaqnahu.
Sasa so takbir.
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 Sema Allahu Akbar, takbir.
Allahu Akbar, takbir.
Sasa unaona umepata?
Naam.
Ulikuwa unakimbia kimbia, si unaona umepata?
Sina taaluma hiyo kujibu maswali.
Sasa mbona umejibu? Sasa mimi nimeahidi ukipata nakupa nini?
Zawadi.
Alkasusu chakuno.
Nimeshakunywa alhamdulillah.
Sasa zawadi ya kwanza pokea. Na zawadi hii inatoka kwa mdhamini wetu bora, si mwingine ni kampuni ya Da Fresh. Sawa? Ngoja nikupe bana. Hii hapa ya kwanza. Fungua. Fungua Sheikh. Fungua uangalie, usije ukasema kuna ngapi.
Kuna 5,000.
Ya kwako hiyo. Lakini bado chukua na ile hapa. La kwako Sheikh. Sasa ulikuwa na hesabu nazo hizo?
Haya. Sina hesabu nazo.
Umeona Allah alikuwa anataka kunikimbia bana unitoe nje, kumbe Mungu amepanga riziki yako hiyo.
Naam, nashukuru alhamdulillah.
Hizi zawadi zote unapewa na mdhamini bora wa kipindi chetu, kutoa kampuni ya Da Fresh. Kampuni ya Da wanatengeneza maziwa, yogurt na juice kama hivi.
Da Fresh.
Juice ziko aina nyingi. Kuna hii, kuna jembe, kuna juice nyingine nyingi tu, sawa?
Sawa sawa.
Una lipi la kumwambia kijana wa Tanga, kijana wa Kiislamu kuhusu umuhimu wa kusoma dini?
Kuna haja kubwa kusoma dini na kupata kujua angalau mawili matatu ambayo yanaweza kukuwezesha kufanya ibada zako sawa sawa.
Asante sana bana, mali yako hii. Sawa sawa, ngoja tuje hapa sasa. Watu wanakunwa Alqasus Mujarrab. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halak?
Vipi hali?
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo Alqasus yenyewe kabisa.
Ndio yenyewe original hiyo.
Bana, mimi nasikia maeneo haya ndo asisi wa Alqasus. Nataka kujua Alqasus kazi yake nini? Maana mimi natokea Dar kule, nasikia sifa ambazo hata siamini.
Kazi yake alikasusi ni tiba ya mambo mwingi mwilini. Mambo mengi mwilini.
Mambo mengi sio kama vijana wanavyosema.
Hiyo ni tofauti, wanachukulia tu kwamba waongee hivyo lakini sio hivyo wanavyo.
Hayo ni maneno ya kutoka kwa watu wa asisi wa hii Alqasus Mujarrab. Kishki TV tumetembelea Tanga na kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi bora kutoka kwa mdhamini bora Da Fresh anakuandalia zawadi ya maana, ukikosa tunapeana elimu.
Sawa.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha kutufundisha, katufundisha kila kitu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Swali letu linasema, mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe husoma dua gani?
Dua ni za aina nyingi. Hata unaweza kusema bismillah ikatosha.
Maana panyarodi wamekuwa wengi, ukute watu hawasomi dua.
Kweli, lakini dua ni aina yote utakayopendelea wewe kwamba hata ukisema bismillah inatosha.
Hata ukisema, lakini kuna dua yake, ile dua yake yenyewe ndo tunaitaka.
Sijaitambua vizuri hasa.
Sasa wewe usomage dua eh?
Nasoma.
Sasa ndio hiyo hiyo naitaka.
Unaweza kusoma hata kule audhu birabbin nasi.
Shaka anasema unaweza ukasoma taqul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho wa aya mbili.
Nina kulu audhu birabbil falaki.
Qul a'udhu birabbil falaq, afu ukimaliza unafanya majambo.
Ndio unamwomba Mwenyezi Mungu pale. Basi anaweza kuletwa mtoto ambaye
Shekha, umesikia? Shekha wangu, umelisikia swali?
Nimelisikia.
Tupe jibu lako.
Mimi jibu langu ni bismillahi kwa sababu ndilo neno kubwa.
Bismillah, kwa kuwa ndio.
Ingine unaweza kuistaja hiyo dua, sasa si wote ambao wamebahatika kuisoma hiyo dua, lakini bismillahi ni neno ambalo ni kubwa.
Mpenzi mtazamaji, basi mimi nawapa jibu wazee wangu. Jibu letu kwamba unasoma Allahumma jannibi shaitan, sawa, wajannibi shaitan ma razaqtana, sawa, Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitan ma razaqtana.
ndio. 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 Sawa. Yeah.
Ukisoma hivyo unaendelea na majambo.
Unaendelea na
Si unaona siku hizi panyarodi wanakuwa wengi, vijana vibaka, dua zimeachwa.
zimeachwa eh? Ndio.
Watu wasome dua.
Hawasomi dua, ndio maana wanapata majanga ama matatizo ya kila aina.
Haya, asante sana Sheikh wangu. Na mpenzi mtazamaji, bado tupo Alkasusi. Hapa nakutana na muuzaji wa Alkasusi. Njoo bana, unakimbia nini? Naam. Odi odi. Odi odi. Ah, sawa. Naam mpenzi mtazamaji. Mashekhe wananikimbia. Salamu alaikum. Vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema.
Shukuru Allah.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Musa.
Hassan Musa.
Naam.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Naam.
Swali letu la leo linauliza hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu, si ndio?
Ndio.
Swali sasa, mtu anapotaka kufanya jimai na mkewe, mtu anapotaka kufanya jimai na mkewe husoma dua gani?
Naam.
Na mimi najua wewe umeoa, harusi yako nilikuwepo.
Mtu akitaka kufanya jimai na mke wake.
Tendo la ndoa
Imenitoka kidogo.
imekutoka. Wewe umeoa, usomagi?
Mimi nimeoa. Nasoma.
Ndio isome sasa.
Allahumma janibna wa janibna shaitani ma razaqtana.
Rudia tena, rudia.
Allahumma janibna wa janibna shaitani ma razaqtana.
Sheikh amepatia Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Bana umepata takbir.
Allahu akbar.
Bana umepata.
Allahu akbar.
Nilikuwa nataka nikutie mikwenzi ungekosa. Na mimi kwenye harusi yako nilikuwepo.
Allah. Ni kweli. Ni kweli.
Mtoto wako wa kwanza sasa anaitwa Sinbuko.
Umekosea.
Ah, si nimechanganya. Sasa chukua zawadi.
Shukrani.
Zawadi kwanza kabla sijakupa, unajua nani anakupa zawadi?
Naam, sijafahamu.
Mdhamini bora wa kipindi chetu.
Naam, nani?
Da Fresh. Ushawahi kumsikia Da Fresh?
Da Fresh namsikia.
Ana balaa kubwa sana.
Ni kweli.
Maziwa yake ni mazuri kwa watoto na watu wazima.
Ni kweli.
Ana juisi ambazo zimezingatia afya yako.
Naam, ni kweli.
Lakini sambamba na hilo ana maziwa, ana yogurt, Kwa hiyo unatakiwa unwe vinywaji vyake.
Naam. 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 Allah.
Chukua zawadi ya kwanza.
Barakallahu fikum.
Fungua shekhe uone kuna nini, usije baadaye ukasema wale mashekhe wahuni wana wale Kishki TV walilipa kibahasha tu. Wewe ulikuwa umesimama hapa una
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuna ngapi?
Kuna tano. Kuna tano.
Kuna tano. Zawadi hazijaisha hii hapa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya kwako hiyo.
Jazakallahu khair.
Una lipi la kuambia vijana wa Kiislamu?
Na nakuambia tu kwamba atumie maziwa ya Da Fresh, kwani ni kiburudisho na inajenga afya kwa umma.
Ya Da Fresh. Sheikh anakuambia hana la kukwambia, baada ya furaha anakuambia tumie maziwa ya Da Fresh, tumia juisi ya Da Fresh kwa ajili ya kujenga afya yako, si ndio? So umeona Sheikh anakuna maziwa ya Da Fresh, kumbukumbu imekaa vizuri, dua haitoki.
Mashaallah. Ni kweli. Allahu akbar.
Baada ya dua pamekucha.
Allahu akbar.
Haya bwana, shukrani.
Jazakallahu khair.
Haya bwana, furahia zote za kwako. Salamu alaykum wazee wangu. Vipi hali? Kheri? Kwema? Salama. Ngoja nianze huku. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Juma.
Juma. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Mhm.
Swali letu la leo linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu, si kweli?
Ni kweli.
Swali sasa, tusomee dua mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe. Mbona unajificha?
Nimekosa.
Lakini wewe si una mke Sheikh?
Eh, naye lakini hiyo nimekosa. Nimekosa.
Ama usomaji hiyo dua? Ngoja tuende. Naam, umenipeleka. Ngoja tuje kwa Sheikh huku ndani. Hapa mnauza nini Sheikh? Unauza ntele. Haya mpenzi mtazamaji, unapokuja Tanga, hebu kwanza wakaribishe watu katika duka lako.
Mashaallah, karibuni sana katika ofisi zetu hapa, tuko barabara 16 kwa 17. Tunauza mchele hapa bei nafuu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Duka linaitwaje sasa?
Duka hapa linaitwa Wishewishe.
Wishewishe. Haya, kipindi hewani Street Dawa, bwana Wishewishe. Maswali mtaani, unaulizwa swali ukipata unapata zawadi kutoka kwa mdhamini bora, mwenye bidhaa bora. Si mwingine ni Da Fresh. Si unamsikiaga?
Asante sana.
Balaa lake kubwa huyo.
Sana tena, wala usiseme. Ni hatari.
Ni hatari.
Sana sana.
Swali linasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu. Swali sasa, tusomee dua ya mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe. Dua tu.
Dua tu.
Dua tu.
Bismillahir Rahmanir
Na ukishindwa tunajua usomaji wewe.
Bismillahi wajanibi Allahumma janibina minashaitani ma razaktana.
Mbona umepiga short short? Ndio wenyewe lakini hujaipanga vizuri.
Wala haina wasiwasi. Haina.
Soge mbele humu, kuna giza humu. Soge ili zawadi zako upokee. Vaa kofia bana.
Leta mashallah, mashallah, mashallah.
Acha tutakusikia.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Tusomee dua ambayo mtu anapotaka kufanya tendo na mkewe, tendo la ndoa, anasoma kwanza. Unaona panyarodi wamekuwa wengi, watu wasome dua bwana.
Hakika kabisa, hakika kabisa, hakika, hakika. Bismillahi wajanibina minashaitani ma razaktana.
Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu huyu bila kumdhulumu kapata, ingawa hajaipangilia vizuri. Ni bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqta.
Hakika kabisa. Tana.
Umepata takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Sasa zawadi, nimekwambia zawadi ni nono kutoka kwa nani?
Naam. Nani fresh eh?
Da Fresh.
Mashaallah.
Zawadi ya kwanza hiyo, chukua.
Allahu akbar.
Fungua.
Allahu akbar.
Fungua. Huyu bwana atakiwa aone kuweka chini.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir! Takbir! Allahu akbar.
Kwa watoto watoto ipo ipo.
Barakallahu fik. Barakallahu fik. Hii ni siri yangu Sheikh. Ni siri yangu kubwa.
Ipo, lakini zawadi ya pili chukua hiyo ya kwako yote.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mashaallah. Mashaallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik.
Unalipi la kuambia kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiislamu?
Mimi nawaambia kwamba mashallah, nachowaambia kwamba binadamu sisi tumezaliwa katika Uislamu.
Shika maiki kabisa mwenyewe.
Kila anayezaliwa anazaliwa katika tone la Uislamu kama ulivyokuwa Uislamu. Kwa hiyo kwenda katika Uyahudi ni mambo mengine yale. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba binadamu inatakiwa nyinyi wazee kama hamjui kusoma basi wafundisheni watoto wenu ili watambue Uislamu ukoje, kwa sababu tumerithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bana, wewe una confidence sana, unajiamini.
Naam. Najiamini kwa sababu hicho kidogo Allah alichonipa ndio nakitumia.
Na hii nimethibitisha kweli wewe unasoma dua.
Alhamdulillah.
Watu wengi dua unajua hawajui.
Hawajui na wala hawajui ubora wao. Ndio maana utakuta ukaingiza basi aweza katoka mtoto avuta bangi, mtoto ajitambui, ana akili mbovu, kwa sababu dua ile hawakuisoma.
Kwa ndio maana panyarodi wengi
Kwa hiyo wakati huo sasa ukiingia basi ibilisi naye yuko mgongoni kwako.
yupo hapo.
Allahu akbar.
Likitoka linatoka panyarodi. Ilianza kutusumbua.
Wallahi waelimisha na wengine ili wazipate.
Shukrani. Shukrani. Chukua mali yako. Hiyo ni ya kwako sasa.
Allah awazidishie kabla mjeteni.
Shekhe, nadhani umesikia jibu alilotoa. Hiyo dua unaijua?
Nimelisikia. Hiyo dua naijua.
Sasa ulipaga nini?
Sikutaka tu kuisoma.
Wewe bwana umerudia. Haya inshallah mpenzi mtazamaji, hapa katika duka la ndugu yetu ameweza kuisoma dua vizuri kabisa, mbali na kuwa yeye yuko bize kwenye kuuza michele, lakini haikuwa sababu. Hapa namuona ndugu yetu, njoo bana. Njoo, njoo, njoo. Asalamu alaikum.
Mkusalamu, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama tu za huko kwenu.
Kwema? Mzima?
Kwema tu sisi.
Unanikumbuka?
Mimi nakukumbuka.
Tumesoma wote.
Wapi sasa tumesoma wapi ndugu yangu?
Sasa unanikumbuka, umeniona wapi?
Mimi kuona hapa Tanga tu hapa.
Haya, sawa. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sumaili John.
Sumaili.
Sumaili John.
Sumaili John. Saa 10 umeswali?
Nimeenda swali saa 10.
Sawa. Sasa swali letu linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo yote, hajaacha jambo hata moja.
Sawa.
Mtu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe husoma dua gani?
Mimi dua bana sijaisoma mimi sana.
Kwa hiyo wewe huwa hata usome dua, unaruka ruka hivyo hivyo.
Mimi naruka kama hivi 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 mwenyewe.
Ndio maana za panya rodi.
Fanya lori wapi ndugu yangu?
Sasa kwa nini usome dua?
Dua nitaenda kwa mwalimu atanifundisha.
Kwa hiyo basi nakufundisha. Unasoma hivi, fuata baada yangu, sema Allahumma.
Ya. Allahumma.
Wewe bwana, simama simama kwanza. Bwana simama simama.
Mama chukua hii leo. Mama chukua.
Wewe si unaitwa Ismaili?
Hey.
Sema Allahumma.
Bwana mimi sijui hiyo dini.
Haya basi, wewe nenda nenda bwana. Haya nenda.
Nishamaliza. Baba tayari.
Haya nenda. Haya haya da fresh.
Alhabib, salamu alaikum. Hichi kiatu chenyewe kabisa. Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Nasoro.
Nasor, kipindi One Street Down, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa?
Sasa
Swali letu la leo linasema hivi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila jambo, si ndio?
ndio.
Swali sasa, unapotaka kufanya tendo la ndoa na mkeo unasoma dua gani?
Da, kwa kweli sijui.
Wewe una mke, harusi yako nilikuwepo. We
Kweli sijui rafiki yangu.
tulikufundisha siku ya ndoa.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Mimi nasema tu bismillah.
wewe unasema bismillah. Utaka kula?
Taka kula na ndo namwandaa pale, nikishamwandaa, nikishasema bismillah.
Sasa ukitaka kula chakula,
Chakula pia nasema bismillah.
ukitaka kuingia chooni, bismillah.
Na mlani kwanza shetani.
Una a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa.
Alafu bismillahir rahmanir rahim. Ndio naingia chooni.
Naingia chooni.
Kwa hiyo dua nini hujui?
Dua ya namna gani sielewi.
Wewe watoto wako wote wewe unaacha bismillah yenyewe usemage.
Nasemaga. Mimi nisemaga hata hivi yenyewe nikitoka zangu kazini, la kwanza kwanza namuomba Mungu, natia kwanza.
Sasa unasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Sawa sawa, hiyo ndo dua, alafu unafanya yale ya kwako.
Sasa. Sasa.
Sawa sawa. So unajua ibilisi huwa anakuwepo, usiposoma dua ibilisi yupo.
Sasa. Yupo, ni kweli.
Ukimaliza mpata mtoto, mwisho pa mtoto linakuwa panyarodi na kwa nini tunalalamika, kumbe hatusomi dua.
Sasa. Ni kweli kabisa.
Au unadanganya?
Wala
Una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu anayekutazama?
yule bwana, yani kwamba watu watoe tu elimu kama hivyo, watu wajue.
Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu Bwana Nasoro amemaliza kwa kusema kwamba vijana tusome, tutafute elimu ili majambo kama haya yasitupite. Kiukweli ilikuwa ni swali ambalo ni rahisi na ni gumu, maana ni muhimu kwa mwanandoa yoyote kuijua dua hii, kwani leo tumekuwa na kizazi cha ajabu, tunalalamika, kumbe tumesahau mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad nikiwa hapa Tanga. Sambamba nami ulikuwa naye kameramani wangu bora kabisa, si mwingine ni Bwana Yasini Buko. Mpaka wakati mwingine, ingali tupo Tanga, bado tupo Tanga. Watu wa Tanga, endeleeni kujipanga. Na walillahi alhamdu, katika kipindi changu cha leo nimepata washindi watatu. Hali haikuwa mbaya sana, ilikuwa nzuri. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.